Sport.
Huenda kuna wadau pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club wamekuwa wakishangilia pamoja na kuiunga mkono timu yao, lakini wakawa hawaifahamu vizuri historia ya timu yao. Karibu sana shabiki yetu namba moja ambaye anatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya ASPORT TZ. Makala hii imeandaliwa na Alpha na kusoma kwako nami Super Captain Alois Chakala. Makala hii inakuletea historia fupi ya klabu ya Simba tangu kuanzishwa kwake hadi hivi sasa. Simba Sports Club inayopatikana katika jiji la Dar es Salaam mitaa ya Msimbazi imeanzishwa mwaka 1936, ni miaka takriban 86 tangu kuanzishwa kwa wekundu hao wa Msimbazi. Tangu kuanzishwa kwake, klabu ya Simba imepitia majina tofauti tofauti kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa mfano, klabu ya Simba ilikuwa inajulikana kwa majina tofauti tofauti kama vile Queens, Eagles, Sunderland kabla ya kupewa jina la Simba Sports Club ilipofika mwaka 1971, na hili ndio jina ambalo linatumika mpaka hivi sasa. Klabu ya Simba imekuwa ikikabiliwa na upinzani mkubwa katika soka la Tanzania kutoka kwa mahasimu wa klabu ya Yanga, klabu ambayo ilianzishwa mwaka 1935, mwaka mmoja kabla ya kuanzisha kwa klabu ya Simba Sports Club. Na timu hizi pindi zinapokutana katika Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano mingine, mechi huonekana kuteka hisia za wadau wa soka pamoja na mashabiki wanaoshabikia timu hizi zinazotoka mitaa Kariakoo jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa mafanikio makubwa ya klabu ya Simba ni pamoja na kufanikiwa kucheza fainali ya klabu bingwa ya kombe la shirikisho mwaka 1993 dhidi ya klabu ya Stella Club Adjame ya nchini Ivory Coast, ambapo klabu ya Simba ilipoteza pambano hilo katika uwanja wa Uhuru uliopo jijini Dar es Salaam kwa kufungwa jumla ya magoli 2-0. Mafanikio mengine makubwa ambayo klabu ya Simba imeyapata ni pamoja na kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika mara tatu na katika michuano ya shirikisho mara moja. Pia tangu kuanzishwa kwake hadi hivi sasa klabu ya Simba imefanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara mara 23. Wekundu hao wa Msimbazi wamefanikiwa kutwaa kombe la Tusker mara 5. Ukiachana na ishu ya makombe ya klabu ya Simba, imekuwa ni timu ya kwanza nchini Tanzania kuamua kujiendesha yenyewe chini ya mwanahisa mfanyabiashara bilionea Mohamed Dewji Mo ambaye anamiliki hisa zipatazo asilimia 49 katika klabu hiyo mpaka hivi sasa. Na hiyo ni historia fupi inayohusu klabu ya Simba tangu kuanzishwa kwake mpaka hivi sasa. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook na Instagram, tunatumia ASPORT TZ.
A Sport.